إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu mtazamaji wa Al Haajar TV popote pale ulipo, karibu tena kwenye jalsa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo ni kikao cha nne tunapozungumza masala yanayofungamana na mazingatio kwenye Qur'ani tukufu, ikiwa huu ni mwezi wa Qur'ani tukufu kwa mujibu wa aya iliyoko kwenye Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, hakika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani tukufu. Tunataka kufaidika na kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu kwenye kukisoma, kukizingatia na kuelimika. Kwa sababu hiyo, hivi ni vikao ambavyo tutakuwa navyo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa kwenye studio zetu za Al Haajar TV. Moja kwa moja unapotusikiliza na unapotutizama, tuko kwenye kikao cha nne kwa wale ambao wanaofuatilizia kikao kama hichi. Kikao cha tatu ambacho kilichopita tulieleza faida mbili zinazofungamana na kisa cha baba yetu Adam pamoja na mama yetu Hawa walipotolewa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaona yale yaliyopitika na wanazuoni faida walizotutajia katika kisa kama hichi, ya kwanza na ya pili, vile vile na ya tatu. Tukianza kwenye nukta hii ambayo ni ya tatu leo, ili tushikamanishe na nukta ambayo ni ya nne, wanazuoni wanasema anna al-adawata baina Iblis, uadui kati ya Iblis na Adam pamoja na kizazi chake Adam ni uadui ambao ni kadima, wa kitambo sana, wa mustamira, na ni wenye kuendelea uadui kama huu, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapo irithi ardhi na waliomo katika ardhi hiyo. Huu ni uadui wa kitambo sana baina ya Iblis pamoja na kizazi chake na baina ya baba yetu Adam alayhi salatu wassalam pamoja na kizazi chake. Hizi au haya ni makundi mawili ambayo yana vita mkubwa sana, na vita hivi na uadui huu ni wa kitambo na utaendelea. Ndugu zangu katika iman, popote pale ulipojua ya kwamba hakuna adui yako wewe mwanadamu, hususan Muislamu, zaidi ya Iblis pamoja na kizazi chake, kwa sababu uadui huu aliutangaza kitambo sana wakati baba yetu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukatoka amri amsujudie. Alikataa huyu adui ambaye ni Iblis, akasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye.
Kisha akatoa dalili ya kuthibitisha ubora huo, akasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, hakika umeniumba mimi kutokamana na moto na ukamuumba yeye kutokamana na udongo. Akakisia makisio ambayo ni fasid, ya kwamba moto na udongo, moto ni bora. Kwa hivyo siwezi mimi ambaye ni bora kumsujudia ambaye si bora kuliko mimi. Alilikataa hili. Sasa kisa cha baba yetu Adam hichi ambacho tumekianza kwenye vikao vyetu hivi kinatuonyesha namna gani Ibilisi ni adui wa mwanadamu, hususan ambaye ameshika barabara ambayo ni ya sawa ya dini ya Kiislam na miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika sheitani amekuwa ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni awe adui yenu. Naam, kawaida ambaye ni adui yako unatakiwa umfanye awe adui yako vile vile. Anayekwenda mbio kukupoteza unatakiwa uende mbio kumkhalifu. Anayekwenda mbio kukutoa kwenye barabara ambayo ni ya sawa, inatakiwa uende mbio usitoke kwenye barabara ambayo ni ya sawa. Si mwingine ndugu mtazamaji isipokuwa ni Iblis. Ikiwa alikuwa adui ya baba yako wewe na mimi na adui ya wanadamu wote, basi moja kwa moja hawezi kubadilisha, kwa sababu malengo yake alipomwambia Mungu faandhirni ila yaumi yubathun, nipe muda mimi, Mwenyezi Mungu akamwambia muda umepewa, akakubaliwa. Alipokubaliwa kupewa muda kwamba kuchelewa yeye na kukaa zaidi hapa katika dunia ni kwamba ana kazi kubwa ataka kuifanya, si bure. Na akaapa kwa Mwenyezi Mungu, la aghwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote na nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kulia kwao, kushoto kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, na hutowapata wengi wao wakikushukuru. Hii ni ahadi aliitukua na lazima aitekeleze mwenyewe, ya kwamba lazima niwe na grupu langu tutakalokwenda nalo huko. Sasa ana mbinu nyingi sana za kutumia ili kuweza kutupoteza sisi. Al-Imam Ibnul Jauzi rahimahullahu ta'ala ametunga kitabu, Allah amrehemu, kwa jina Talbisu Iblis. Talbis Iblis, hizi ni barabara ambazo amezitaja anazozitumia Iblis kwenye kumpoteza mwanadamu kama yule. Kitabu hichi ni kitabu kizuri sana ambacho mwanadamu anatakiwa awe ni mwenye kukisoma na kukifahamu, na sina uhakika, lakini kulingamana na elimu hivi sasa ilivyopanuka, kinawezekana kikapatikana kwa lugha ambayo ni ya Kizungu pengine. Ni kitabu kizuri sana, manake kinakuandikia na kinakuchorea mapu anayotumia adui yako ambaye ni Iblis kwenye kukupoteza, ili upate kukaa macho zaidi wewe kwenye hili na uwe ni mwenye kulifahamu huyu adui anapanga nini. Al-Imam Ibn al-Jauzi kwenye kitabu hichi ametutajia mambo tofauti tofauti. Miongoni mwa mambo hayo ametaja ni idhharu albatili fi surati alhaqi, ni kudhihirisha batil kwa sura za haki. Yani hii ni batil, lakini wewe unaidhihirisha kwa sura ambayo ni za haki. Ama hii ni haki, wewe unaidhihirisha kwa sura ambazo ni za batil. Hii ni njia moja katika njia anazozitumia Iblis kwenye kuwapoteza wanadamu, hususan wale ambao wameshika misimamo ambayo ambayo ni ya sawa kabisa. Hii ni faida ya tatu, ndugu mtazamaji, tunayoipata katika kisa hichi cha Nabii Adam alayhi salatu wassalam alipoteremshwa kwa sababu ya kukhalifu maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida hiyo aliyoitaja Ibn al-Jauzi kwenye Talbisi Iblis, ifahamu leo na uwe ni mwenye kuwa na tanabahi nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atakapotumia njia yoyote ile kukushawishi, akakupambia machafu mazuri, akakufanyia ukayaona kwamba si ya maana, basi elewa ni njia ya Iblis, na aliitumia njia hii kumpoteza baba yako ambaye ni Adam. Alimwambiaje? Alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Adam, wala taqraba hadhihi shajarata, usikurubie huu mti, fatakuna minadh-dhalimin, ukawa katika wale madhalim. Iblisi alikuja akamwambia, ya Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabla, sikuonyeshi mimi mti wa milele na ufalme vile vile wa milele. Angalia, amekatazwa Adam na Mwenyezi Mungu kukurubia mti, Iblisi yuaja yuampambia, na hii ndio desturi yake. Maovu yuayapamba yakaonekana mazuri, na mazuri yuayachefua yakaonekana ni maovu. Akapambiwa baba yetu Adam mti kama ule kwa maneno aliyokuja nayo Iblis, akawa ni mwenye kuhadaika na maneno yale na akakeuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kukatazwa kula mti kama ule. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mengi ambayo ni ya maasi watu wanayafanya. Usije ukapambiwa na Iblis ukaambiwa haina neno ni kwenda kupunga upepo. Wengine wanasema haina neno ni kwenda kupoza uji. Nenda huko kaketi, tembea tembea pahali pana ikhtilati waume kwa wanawake, wenye kukutana wakutane huko. Ukaambiwa haina neno madamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashaitani wamefungwa, waweza ukaenda we pia uenda ukakae kule, itakuwa umekhalifu amri na umepambiwa lile jambo la maasi na Iblisi, wewe ukaliona ni jambo ambalo ni zuri. Tushike hii nukta na tuifanyie kazi na tujue ni faida hii imetoka kwenye kisa cha baba yetu Adam. Iblisi ni adui yetu toka zama hizo, na aliyekuwa adui ya babako hawezi kuwa rafiki yako namna utakavyofanya. Lakini maal asaf, ndugu zangu katika iman, sisi tunamkumbatia Iblisi, tunamkumbatia kwa vitendo vyetu, kwa maneno yetu, kwenye vitendo, kwenye maharusi twamtaka ahudhurie, wana unapoweka ngoma na mengineyo ni kutaka ahudhurie. Tunapokwenda kwenye mahali ambapo ni pa maasi tumetaka ahudhurie. Kwa hivyo lazima haya tuwe na hadhari nayo na tumweke kando na tuwe adui yake kama ambavyo yeye ni adui yetu. Faida ya nne katika fawaid ambazo tunafaidika katika kisa hichi cha baba yetu Adam ni kwamba mtu anapokuwa na neema yajibu an yuhafidh alaiha, anatakiwa neema kama ile aihifadhi. Wayashkur Allah, amshukuru Mungu, wayaduuhu bidawamiha, na muombe Mwenyezi Mungu aidumishe. Wala ya'mal amalan, hafanyi amali yoyote ambaye fihi, kwenye amali hiyo, mukhalafa li amri llahi, itakuwa ni yenye kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kufran an-ni'am, mtu kukufuru na kukanusha neema ni sababu ya ile neema kukuondokea wewe. Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mukikufuru basi adhabu yangu ni kali. Sasa faida ya nne ni kwamba unapokuwa na neema ni uwe ni mwenye kuitoa. Tunatoa wapi hii faida? Tunaitoa Wakati baba yetu Adam alipopewa neema na Mwenyezi Mungu kuingizwa peponi na mengineo ambayo tumetajiwa katika vitabu, hii ni neema aliyokuwa nayo baba yetu. Sheitani akasababisha akaikosa. Sasa wewe mwanaye Adam unaisikiliza kisa cha baba yako Adam, hakikisha na ujitahidi na umuombe Mungu akusaidie kwenye hilo, sheitani asikutoe kwenye neema Mungu aliyokupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nyingi sana ambazo hazihesabiki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hamuwezi kudhibiti idadi ya neema ya Mwenyezi Mungu alizotuneemesha. Sasa hizi neema ima ni afya, ima ni elimu, ima ni pesa, ima ni utajiri, ima ni furaha, ima ni chochote kile ambacho chaingia kwenye neema. Kuwa ni mwenye kuitunza na kuilinda hiyo neema isikuondokee na isiondoshwe. Itaondoshwa vipi na itakuondokea vipi? Utakaposikiza upande wa Ibilisi, utakapofuata maamrisho yake, utakapofuata anayoyataka. Ukisha kufuata hayo, Mwenyezi Mungu ataiondoa ile neema na ataipeleka pengine kwingine. Wewe utabakia sasa ukilalamika na ukashtakia watu, na cha zaidi utasingizia ni uhasidi. Maana wengi wetu sisi yote yanayotufika huwa sisi twahusudiwa Waislamu. Umekosa afya, ulikuwa una uwezo wako, sasa huna. Sababu nini? Wamenihusudu jamaa, hawanipendelei kheri. Naam yako hayo ya kutokupendelea na kheri, sisi kwa sisi halipingiki, lakini ningependa tusiweke kila jambo sisi na kila maafa yanayotukuta ni kwa sababu eti tumehusudiwa. Hivi hatufanyi madhambi sisi ambayo yatatupelekea Mwenyezi Mungu kutuadhibu kwa madhambi tuliyoyafanya? Mengi twayafanya, ni Mungu tu ametustiri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutustiri, lakini atupe nyoyo za kutubia na kutokuyafanya tena. Lakini ni mengi Waislamu sisi tunaoyafanya. Mambo hayo ni chanzo kikubwa cha Mwenyezi Mungu kutuadhibu kwa adhabu za aina tofauti tofauti, za kuondoshewa furaha, za kuondoshewa uwezo, za kupewa maradhi. Haya yote yanaingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuyataki hayo, tusimame kwenye barabara ya sawa. Hata yakija hayo yatakuja kwa mfumo mwingine, kwa maana nyingine. Manake mitihani yanapokuja yana maana yake, ima ni adhabu unapewa kwa makosa uliyoyafanya, ama ni Mungu amekupa ile adhabu au mtihani atakakukupima imani yako na iwe ni alama ya mapenzi yake kwako. Sasa afadhali tupewe mitihani kwa malengo hayo, kwamba Mwenyezi Mungu atupa mitihani ili azidi kutukuza imani zetu na iwe ni ishara ya mapenzi yake kwetu, kuliko mitihani ambayo tunapewa ambayo ni sababu ya madhambi tuliokuwa nayo tuliomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chunga sana neema ulionayo wewe ambaye unanisikiliza na mimi ninayezungumza. Umekaa kwenye nyumba yako nzuri, uko na familia yako, una kazi yako, afya yako iko sawa. Tunza hizi niam ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na njia ya kutunza ndio hii tushaelezwa. Simama kwenye msimamo wa sawa. La in shakartum, mukini shukuru, la azidannakum, na mimi nitakuwa ni mwenye kuwazidishia. Wala in kafartum, mukini kufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu basi ni kali. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu yake na atupe nyoyo zenye kupambana na adui huyo ambaye ametukabili na anayekwenda mbio katika kutupoteza. Kwa kikao hichi, ndugu zangu katika iman, tumekuja na mambo mawili. La kwanza Ya kwamba uadui wa Ibilisi ni wa kitambo toka zama hizo kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, na utaendelea mpaka kiama kisimame. Sasa itakuwa ni ujinga wa kupindukia anayepanga vita alafu wewe unapanga urafiki, akikuingiza kwenye mambo yake na anayoyataka ukawa ni mwenye kumsikiliza. Tukae mbali naye na tuwe adui vile vile na yeye kama ambavyo yeye ni adui yetu. Nukta ya pili ya faida ya leo ni kwamba mwenye neema anatakiwa aitunze, asiyo ni mwenye kuipoteza neema kama ile kwa kufanya maasi. Na haya yote yametoka kwenye kisa cha baba yetu Adam pamoja na mama yetu Hawa. Insha Allah tukutane kwenye kikao cha tano akipenda Mwenyezi Mungu, tuendeleze fawaid na mazingatio ambayo yanapatikana kwenye kisa kama hichi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.